يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أحباب في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في تقوى الله، فقد فاز المتقون بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقوله سبحانه سبحانه وقوله سبحانه سبحانه: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. من الله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu mfikie kwa kipenzi cha umma huu, mwalimu kiongozi wa umma huu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo ya yote na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ni ukweli usiojificha, wale ambao watakaojipamba na sifa hiyo, sifa ya ucha Mungu, ndio watakaofaulu, ndio ambao watapata faulu katika mgongo wa ardhi, lakini pia watakapokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio pekee watakaofaulu mbele yake, kwa uthibitisho wa kauli yake katika kitabu chake kitukufu aliposema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu ndio waliofuzu, ndio waliofaulu. Vipenzi vya Allah. Hivyo basi sisi sote twapasa pale tunapokutana, tunapokusanyika, wakati wote tuhusiane wasia huo wa ucha Mungu, kwa sababu ndio kitu pekee, ndio msingi pekee na ndio zawadi pekee itakayotunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia waliokuwa kabla yetu, lakini pia amewahusia kwetu sisi kutokana na umuhimu wa wasia huo. Kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi ummatu Muhammad, lakini pia tunawahusia nyinyi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Allah, khutbatuna leo, hutuba yetu ya Ijumaa ya leo inaongozwa na kichwa cha habari kinachosema ghayyir maishataka, fanya jitihada ya kuyabadilisha maisha yako, fanya jitihada ya kubadilisha mfumo wako wa maisha, bitawakkul ala Allah rabbina, kwa kuweka mfumo wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mlezi, katika mfumo wako wa maisha, katika uhai wako, jitahidi kutengeneza maisha yako yawe kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, wote ni wenye kupatwa na misiba tofauti tofauti, wote ni wenye kupatwa na changamoto tofauti tofauti, wote ni wenye kutarajia hili na lile katika maisha yetu ya dunia, katika harakati zetu za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Basi tubadilishe maisha yetu, tuyaweke katika mfumo wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, atawakkul, kumtegemea Allah, kumfanya yeye ndiyo kila kitu kwako, yeye ndiyo wa kukuhukumia kila kitu chako, wewe ndio, yeye ndio kukuendeshea kila jambo lako, kila kile unachokihitaji. Ndiyo mfumo sahihi anaotakiwa aishi nao mwanadamu. Ya Allah, kauli za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi katika jambo hilo, katika kutuhimiza kumtegemea yeye, kuhakikisha kila kitu tunachokifanya tunakifanya kwa kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ni nyingi. Ama baadhi ya kauli hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa'buduhu wa tawakkal alayhi, mwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtegemee yeye kila kitu ambacho ulichokihitaji, basi egemeza matarajio yako kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua jitihada, chukua sababu ya kukiendea kitu hicho, ya kuepukana na jambo hilo, lakini pamoja na kutambua kuwa na yakini ndani ya moyo wako kwamba yeye pekee ndiye atakayekuondolea na atakayekufanikishia kitu hicho unachokihitajia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa'buduhu wa tawakkal alayhi, mwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, elekeza kwake ibada zako zote, lakini vile vile mfumo wa kutegemea, kuwa matarajio kwamba nitanufaishwa na nani, mtegemee Allah ndiye atakayekunufaisha. Kuwa na matarajio mtatatuliwa na nani jambo langu hili, tatizo langu hili nilokuwa nalo, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye atakayekutatulia. Ahbabu fillah, ghayyir maishataka bitawakkul ala Allah, jitahidi kubadilisha maisha yako kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio msingi pekee utakaokufanya uondokane na yale ambayo yaliyokusibu kwa kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akitukumbusha na kutuhimiza waja wake kwenye kumtegemea yeye, anasema fatawakkal ala Allah innaka ala alhaqqil mubin, tegemea juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya wewe uko juu ya haki iliyo wazi, kwamba wewe katika maisha yako jitahidi katika kumtegemea yeye, kwamba Muislamu unajitahidi kujisalimisha kwa Allah, kutekeleza ibada zake, unayakini yeye ndiyo anayetoa riziki, yeye ndiyo anayetoa uhai, anaofisha, yeye ndiyo anaendesha kwa kila kitu katika mgongo wa ardhi. Basi baada ya hapo mtegemee na wala usiegemeze mategemeo yako kwa kitu kingine tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu subhanahu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah na wategemee wenye sifa ya imani. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah na wategemee wale wenye sifa ya kuamini, wale ambao wote wenye sifa ya kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo aliyeumba ulimwengu huu, yeye ndiyo aliyetufanya tuwepo baada ya kutokuwepo kwetu, yeye ndiyo anaendesha kila kitu. Ukaamini malaika wake, ukaamini vitabu vyake, mitume yake, wewe ukawa na sifa ya imani, basi wewe utahitajika utegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, yule ambaye asiyekuwa na uwezo wa kumtegemea Allah, asiyekuwa na yakini Allah ndiyo anaendesha kila kitu chake, basi mtu huyo atakuwa hayupo katika safu ya sifa za imani. Ya Allah, katika jambo la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ametuambia katika kitabu chake kitukufu aya nyingine anasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia sifa za waumini, anatuambia innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pindi tokeapo akatajwa Allah mbele yao, mioyo yao inapata hofu, mioyo yao inatetemeka, mioyo yao inaogopa kweli kweli. Wametajiwa Bwana wao, wametajiwa mlezi Wao wametajiwa yule wanayemtegemea, wanakuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na zitakaposomwa aya zake Allah kwa wao, basi imani inazidi katika mioyo yao, na wala sio kushuka kwa imani, bali imani inapanda kwa wao. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Lakini sifa ya mwisho ambayo ndio tunaoiangalia zaidi katika hotuba yetu, wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao mlezi ndiko wanakotegemea mambo yao yote wanayoyafanya, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wanatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio waumini wa kweli. Ya Allah, ghayyir maishataka tawakkul ala Allah, jitahidi kubadilisha maisha yako, kuyaweka katika mfumo wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na vile ambavyo watu wanavyoishi kwa kutegemea kinyume na Allah, aidha katika biashara zao, katika maisha yao ya kifamilia, katika maisha yao ya kijamii. Watu wanategemea vile ambavyo visivyostahili kutegemewa. Ghayyir maishataka bitawakkul ala Allah, badilisha maisha yako kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala hilo hilo anatuambia kutuhamasisha na kutuonesha umuhimu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema, lau annakum kuntum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, lau annakum kuntum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, lau hakika yenu nyinyi mungekuwa mwamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tawakkuli, ukweli wa kumtegemea, sio kwamba unamtegemea unamtegemea Allah, ndani ya moyo wako unakuwa na shaka na kitu hicho, haqqa tawakkuli, ukamtegemea ukweli wa kumtegemea, basi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, faida yake mungeiona nyinyi, angewaruzuku kama vile awaruzukuvyo ndege, anavyowaruzuku ndege. Anawaruzuku vipi? Taghadu khimasa taruhu bitana, asubuhi ndege anatoka kwenye kiota chake, tumbo halina kitu, tumbo jeupe, ana njaa kwelikweli, lakini anachukua sababu ya kutoka na kuhangaika, hali ya kuwa anamtegemea Allah ndiye atakayenipa huko. Hajui kipi ambacho alichokiendea, anamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala katika safari yake hiyo, taghadu khimasa. Lakini kutokana na kumtegemea Allah, wataruhu bitana, inafika mida ya jioni, anarudi tumbo lake likiwa limeshiba, kama ana vitoto katika kiota chake, ana vifaranga katika kiota chake, anarudi na chakula cha kuwapatia vifaranga hivyo. Lau annakum kuntum tatawakkaluna ala Allah la razaqakum haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Ahbabullah, Mtume anatuambia faida ya kumtegemea Allah. Lau nyie mungekuwa mnamtegemea ukweli wa kumtegemea kweli kweli, mnamtegemea hasa yeye ndio mwenye kuendesha mambo yetu, basi angewaruzuku kama vile anavyowaruzuku ndege. Allah, ghayyir maishataka bitawakkuli ala Allah, badilisha maisha yako uliyokuwa nayo, nibadilishe maisha yangu kwa kumtegemea Allah, kwa sababu ndani yake kuna faida nyingi sana ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Changamoto zote zinazotusibu endapo tutakapoegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio msimamizi na kuchukua sababu kwenye mambo hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atuondolea mambo hayo. Ya Allah, fawaidu tawakkul, kwani kuna faida gani katika kumtegemea Allah? Kuna faida gani katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Allah akatuhimiza kwa aya tofauti tofauti? Hizi ni baadhi ya aya tu tulizozisoma, bali ni nyingi mno katika Qur'ani zikitutaka sisi tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna faida gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna faida ipi ndani yake? Mpenzi wa Allah, faida ya kwanza miongoni mwa faida za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tuzidul iman. Kumtegemea Allah inakusababishia uzidishe imani yako uliyokuwa nayo. Al-imanu, imani ya muumini, imani ya Muislamu, yazidu wa yankusu, inazidi na kuna baadhi ya nyakati inapungua. Yazidu bitaati, inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wa yankusu bimaasiyati, na inapungua pale ambapo mja huyo atakapofanya maasi. Lakini sasa miongoni mwa vitu vitakavyozidisha imani yako pindi inapokuwa chini ni tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Watumaanana alqalbi, na inazidisha mtu kutulizana kwa moyo wake, moyo unakuwa umepoa, hahangaiki, hatokwi na ulimi katika kutafuta harakati zake za kimaisha, hatokwi na jasho, hakauki, tofauti na vile ambavyo watu walivyoishi. Watumaanana alqalbi, miongoni mwa faida za kumtegemea Allah inapelekea mtu kutulizana na moyo wake kwamba hichi ndicho alichoniruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ataniruzuku chenginecho kile ambacho alichopanga aniruzuku. Mpenzi wa Allah, qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu Allah ziwe juu yake amesema, hasbunallah wa ni'mal wakil. Kuna siku moja alisema hivyo nani, Abdullah ibn Abbas, hasbunallah wa ni'mal wakil, tosha yetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio mbora wa kumtegemea. Aliyasema maneno hayo Ibn Abbas. Baada ya hapo akasema maneno haya, qala Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi nar, maneno haya niliyoyasema mimi Ibn Abbas, haya hasbunallah wa ni'mal wakil, tosha yetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mbora wa kumtegemea. Maneno haya aliyasema Ibrahim pindi alipotoswa katika moto, na ndio ikawa sababu ya Allah kumlinda na kuto kuangamia na moto huo, kuto kupata madhira yoyote kutokana na moto huo walioingizwa Nabii wa Allah Ibrahim. Lakini akaendelea kusema Ibn Abbas, waqala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maneno haya hasbunallahu wa ni'mal wakil ndio aliyosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zimfikie juu yake, hina qalu, pindi pale watu waliposema inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maneno haya haya alisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi pale watu waliposema kwa kuwatia hofu, kwa kuwatisha, inna nnasa qad jama'u lakum, hakika ya watu wamekusanyika kwa ajili yenu nyinyi, wa makundi tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti. Muhammad wamekusanyika ili waje kukupiga vita wewe, watakuja kukusambaratisheni nyinyi nyote katika mji huu. Walisema hivyo, inna nnasa kad jama'u lakum fakhshawhum, waogopeni jamani, hebu jitengeni, jisalimisheni kwa wao. Fazadahum imana, jambo hilo likawazidishia wao imani, wakazidiwa na imani katika mioyo yao. Kwa sababu gani? Tayari wameshamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtegemea Allah kukapelekea mioyo yao kushiba imani zaidi, kuongezeka imani zile ambazo walizokuwa nazo. Fazadahum imana, jambo hilo likawazidishia imani. Waqalu, na wakasema hasbunallah, tosha yetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ni'mal wakil, na ndio mbora wa kutegemewa. Mpenzi wa Allah, Nabii wa Allah Ibrahim aliokolewa na moto na akazungumza maneno haya haya, hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa na moto. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na maswahaba wake, watu wanamfuata, watu wamekusanyika kwako wewe, watu wanataka waje kukupiga katika mji wako, wako wengi mno, hautowaweza. Fazadahum imana, jambo hilo likawazidishia wao imani. Kwa sababu gani? Tawakkalu ala Allah, wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ghayyir maishataka bitawakkuli ala Allah, jitahidi kubadilisha maisha yako kuweka katika mfumo wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiyo anaendesha kwa kila kitu. Wama tashauna illa an yasha Allah, chochote mkitakacho hamtoweza kukifikia, hamtoweza kukipata, hamtoweza kukipanga kikapangika, isipokuwa pale atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Allah. Miongoni mwa faida za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, anna man tawakkala ala Allah kafahu, hakika mfumo ulivyo, fitrat Allah allati fatara an-nas alayha, ndio nature, mfumo wa maisha ambayo aliyoyaweka Allah, aliyoyaumba Allah, ndio maumbile ya Allah yabadiliki. Yule ambaye atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kafahu, basi anakuwa ndio tosha yake, anamtosheleza katika kila kitu, katika kila hali. Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika jambo hilo kwamba yule ambaye atakayemtegemea yeye subhanahu subhana ndiyo atakuwa tosha yake, hatakuwa na hitajio la kitu kingine, moyo wake utakuwa umepoa umetulizana. Anasema subhanahu wa ta'ala, waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, na yule ambaye atakayemtegemea Allah basi yeye ndiyo tosha yake Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake ukashiba. Sasa tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ataona kila kitu kinaenda kwa kiasi ambacho hana haja tena ya kuangalia kitu kingine baada ya hapo, hana haja tena ya kutafuta kitu kingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ndio tosha yake katika kila hali yake ya kimaisha. Ahbabu fillah, na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, hasbukallah, tosha yako wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa man ittaba'aka minal mu'minina, na wale ambao watakaokufuata miongoni mwa waumini, wale watakaokuwa nyuma yako miongoni mwa waumini, yote nyinyi tosha yenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, baada ya Allah kumwambia mtume wake hili, kumjuza mtume wake hili, kutanabaisha maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hili, hakuna changamoto ambayo iliokuwa inawasumbua baada ya hapo. Harakati zote wakawa wanazifanya kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanafanikiwa katika harakati zote hizo walizokuwa wanaziingia, lakini bado walikuwa wanaingia katika vita kwa kiasi ambacho wanayepigana nao ni wengi mno, kutokana na tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, huwa wanashinda vita hivi, na vita vingi sana walifanikiwa kushinda, isipokuwa ni vichache kutokana na baadhi ya makosa ya kibinadamu. Ahbabu fillah, ghayir maishataka bitawakkul ala Allah, tubadilishe maisha yetu kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu endapo tutakapofanya hivyo ndio sababu ya kufanikiwa katika kila jambo letu tunalolifanya, ndio sababu ya kupata wepesi katika kila uzito tuliokuwa nao. Vipenzi vya Allah, miongoni mwa faida za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, an-nasru ala al-a'da, kupata nusra juu ya maadui. Kama kuna maadui waliokuzunguka, maadui waliotuzunguka katika safu za Waislamu, maadui wametuzunguka katika jamii, basi miongoni mwa sababu za kuepukana na maadui yao, kupata ushindi dhidi ya maadui yao ni kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Allah subhanahu walamma raa almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Pindi waumini walipoyaona makundi kwa makundi ya watu na makabila tofauti tofauti yaliyoungana kwa ajili ya kwenda kupigana na wao waumini, wakasema haya ndio aliyotuambia Allah na mtume wake. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wameshatupa maelezo ya jambo hili. Kutokana na hivyo basi imani ikazidi katika mioyo yao na wakajisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa ni sababu ya kufuzu kwao, kufaulu kwao. Mpenzi ya Allah, makundi mengi ya maadui yaliyokusanyika kwa ajili ya kwenda kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuja juu ya wingi wao wote, yakashindwa kutokana na wao kumtegemea Allah, kuelekeza imani zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutapambana nao na tutashinda, kwa sababu yupo anayetuongoza, yupo anayetunusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ghayyir maishataka bitawakkul ala Allah, badilisha maisha yako kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala usijaribu kuingiza chochote kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukiona kwamba kina uwezo wa kukusapoti japokuwa kidogo, utakuwa utaharibu mfumo wote wa faida zinazotokana na tawakkul, utaharibu faida zote zinazotokana na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtegemee yeye, yeye ndiye atakutosheleza kwa kila kitu. Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ghayyir maishataka bitawakkul ala Allah, badilisha maisha yako kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahbabu fillah, usikum wa usi nafsi maratan thaniya, ittaqullah subhanahu wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Mbele ya Allah, tunaendelea na hutuba ya pili, na mimi nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwenye hutuba hii pia kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea na hutuba yetu tukiongozwa na kichwa cha habari kile kile juu ya kubadilisha maisha yetu katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya kuchagua hutuba hii, tumeona wengi katika jamii, bali tunajinasibisha na Uislamu, tunajinasibisha na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tegemezi zetu zimekuwa kwa kinyume vile ambavyo inavyohitajika. Wengi katika sisi tunafanya mambo tofauti tofauti katika biashara zetu, wengi katika sisi tunafanya mambo tofauti tofauti katika maisha yetu ya kikazi, tunafanya mambo tofauti tofauti katika vilimo, katika mambo tofauti tofauti ambayo yanayetutengenezea mfumo wa maisha katika mgongo wa ardhi. Mpenzi wa Allah, endapo tunapotaka wepesi, tunapotaka utatuzi wa haya yote ambayo tuliyokuwa nayo, changamoto zote ambazo zinazotufika, basi tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeangalia miongoni mwa faida za kumtegemea Allah ni kuzidisha imani katika moyo wa mwanadamu, moyo wa Muislamu, moyo wa muumini. Lakini vile vile kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala inapelekea mtu kupata kitu cha kumtosheleza yeye. Allah ndio atakayemtosheleza yeye. Allah ndio ngome yake. Allah yeye ndio atakuwa kila kitu chake baada ya kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukaona jambo la tatu miongoni mwa faida za kumtegemea Allah ni kuweza kupata nusura kwa maadui waliokuzunguka. Utakapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukaona muomba yeye akunusurisha katika kila hali mbaya iliyokuzunguka, katika kila hali ya maadui waliokuzunguka, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia nusura ya jambo hilo. Ama miongoni mwa faida za kumtegemea Allah, alhusulu ala rizqi, kuweza kuipata riziki yako kwa wepesi, kuweza kuruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumwaga jasho mpaka tone la mwisho, kama vile ambavyo tunavyoishi sisi. Watu tunakimbizana kuanzia alfajiri, bali wengine kuanzia usiku mpaka usiku katika kuitafuta riziki yetu. Ahbabu fillah, atawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kutatupelekea sisi kupata wepesi kwenye kutafuta riziki hizi, kwenye kuzipata riziki zetu. Miongoni mwa ushahidi juu ya swala hilo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, lau annakum kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Miongoni mwa ushahidi juu ya jambo hili ni hadithi ambayo tuliowahi kutanguliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, lau mngekuwa nyinyi mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea kwa kila kitu mkaegemeza kwake yeye, basi angekuwa na waruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege asubuhi anatoka akiwa hana kitu tumboni kwake, lakini jioni anarudi tumbo lake likiwa tayari limeshashiba, akiwa tayari ameshapata chakula. Haya yote ni kutokana na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa nahnu natawakkalu ala Allah, ni namna ipi sisi tunaitumia, kiwango kipi ambacho tunacho sisi katika mioyo yetu katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti tungekuwa tunamtegemea ukweli wa kumtegemea, isingefika hali tuliyokuwa nayo, kwa maana kwamba inafika mida ya ibada, mida ya swala, watu bado hatujaingia katika sehemu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hatujaingia msikitini. Inafika nyakati za swala, watu hata kukaribia eneo la msikiti bado hatujakaribia, kwa sababu ya kuitafuta riziki, kukimbizana na riziki. Kwa sababu gani? Tawakkal ala Allah, kumtegemea Allah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, tumtegemee Allah, ndipo riziki zetu zitakapokuwa nyepesi, kwa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume ambayo amepewa na sifa Amepewa sifa ya kwamba yeye hawezi kutamka lolote isipokuwa kwa matakwa ya Allah. Wahi ambao umetumilizwa kwake yeye ndiye anayosema, wala hayuko kama tulivyokuwa sisi. Wakati mwingine mtu atamka kwa matakwa yake ya moyo wake, anatamka lile anayejisikia yeye tu, lakini yeye anazungumza kile ambacho alichopewa wahi na Allah. Miongoni mwa maneno hayo ni kauli yake alipotuambia kama tunamtegemea Allah kweli kweli, ukweli wa kumtegemea, basi riziki zetu zitakuwa nyepesi, ataturuzuku kwa wepesi mno, kana vile anavyowaruzuku ndege. Asubuhi anatoka ndege huyo akiwa ana njaa, jioni tumbo lake anarudi likiwa tayari limeshajaa, tayari ameshashiba vipenzi vya Allah. Miongoni mwa faida za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, alhifdhu min ash-shaytan, kupata hifadhi, kupata kinga, kuhifadhiwa kutokana na sheitani. Sheitani ambayo anatuwinda usiku na mchana, asubuhi na jioni, kila sekunde, kila muda, yeye yupo na sisi tu anatuwinda. Lengo lake atupoteze, lengo lake atuingize katika moto kama atakavyoingia yeye. Sheitani huyu unaweza kumwepuka, unaweza kujiepusha nayo kwa tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu subhana, innama najwa min ash-shaytan, hakika si vinginevyo manong'ono ni kutokana na vitimbi vya sheitani. Liyahzuna alladhina amanu, sheitani ana lengo ya kuwapa huzuni, la kuwatia huzuni wale ambao walioamini. Walaisa bidharihim shay'an illa biidhnillah, yeye sheitani hana uwezo wa kuwadhuru kwa kitu chochote kile isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa bidharihim bishay'in, walaysa bidharihim bishay'in illa biidhnillah, na yeye hataweza kuwadhuru watu hao isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni akamalizia na kutuonesha juu ya jambo hilo ili mjikinge nalo, mwetegemee kwake yeye. Wa ala hii juu yake Allah subhanahu wa ta'ala wategemee wale ambao wenye sifa ya imani. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na wategemee wale wenye sifa ya kuamini vya Allah. Hakuna haja ya kupata mateso ambayo tunayoyapata, hakuna haja ya kuteseka kwa kiasi ambacho tunachoteseka katika changamoto ya matatizo, katika changamoto ya kufunguliwa riziki zetu, katika changamoto ya mambo yetu ya kiafya, isipokuwa tatuzi la jambo hilo ni kumtegemea Allah. Atakayetutatulia hayo yote anayetusibu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia pia katika faida hii ya kumtegemea Allah kwamba mtu ananusurishwa kutokana na shetani. Amesema sallallahu alaihi wasallam, man kharaja min baitihi, yule ambaye atakayetoka katika nyumba yake, unatoka nyumbani, waqala, na akasema bismillah, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah, wala haula wala quwwata illa billah, hakuna hila yeyote itakayofanyika wala nguvu zozote zitakazoweza kushinda illa billah, isipokuwa kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakayesema hivi, ambaye anatoka nyumbani kwake, yuqalu lahu, kutasemwa kwamba yeye kufita, umetoshelezwa, kwamba tayari umeshapata cha kukutosheleza katika siku yako hii, katika safari yako hii, mpaka utarudi nyumbani kwako. Wawukita, na ushapewa kinga, utalindwa wewe kutokana na shetani huyo uliyemsema, kutoka hapa mpaka hapo utakapofika na mpaka utakaporejea. Wawukita, lakini watanaha anhu sheitani, na atajiweka mbali kutokana na mtu huyo sheitani. Sheitani kila atakapomuona atakuwa anajisogeza mbele, atakuwa anajiweka pembeni, anajiweka mbali naye. Kwa sababu gani? Tawakkaltu ala Allah, neno uliolitanguliza katika dua yako kusema nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa faida za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wama baluna nahnu bitawakkul, tuko wapi? Tuna kiasi gani cha kumtegemea Allah? Sisi sio ambao tunaingia katika changamoto tofauti tofauti za shetani, changamoto tofauti tofauti katika mfumo wetu wa kimaisha, kwa sababu ambayo inatupelekea tuingie katika hali hizo ni kutokuwa na hali ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ama miongoni Mwa faida zinazopatikana katika tawakkul ala Allah, istisharu ma'iyat Allah, kuwa na hisia kwamba mimi wakati wote niko pamoja na Allah, kujitegemeza kwa Allah, kumtegemea Allah. Miongoni mwa faida zake kujiona wakati wote mimi na kinga ya Allah, kuwa pamoja na Allah wakati wote, una hisia hizo kwamba mimi na ma'iyatullah, na umoja wa Allah, niko pamoja na Allah wakati wote, Allah aniachi popote nitakapokuwepo. Hizi ni miongoni mwa faida za kumtegemea Allah. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, pindi alipokutana makundi mawili, walipokutana watu wa makundi mawili, kwa maana kundi la Musa na kundi la Firaun. Qala ashabu Musa, watu wa Musa wakasema, kutokana na uchache waliokuwa nao, kutokana na jeshi kubwa la Firauni, wakasema inna la mudrakun, hakika sisi tayari tumeshapatwa, sisi tayari tumepatikana, hatuna makimbilio hapa. Musa, utatupitisha wapi tena sisi tuweze kuepukana na watu hawa? Inna la mudrakun, hakika sisi tayari tumeshapatikana. Musa alayhi salam akawaambia, na maneno haya yakanukuliwa katika kitabu kitukufu Qur'ani. Asema Allah subhanahu wa ta'ala kunukuu maneno ya Musa, qala, akasema Musa, kalla, si hivyo ambavyo mnavyodhania, inna ma'iya rabbi sayahdini, hakika ilivyo mimi ni pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, ataniongoza na nitapata njia hapa hapa. Kwamba unaona kuna ugumu wa kuepukana na hawa watu, nyuma yetu wako wao, mbele yetu kuna bahari, hakuna chombo chochote cha kutuvusha, lakini mie inna ma'iya rabbi sayahdini, yuko pamoja na mimi Allah subhanahu wa ta'ala, ataniongoza katika hili. Tawakkalu ala Allah, ahbabu fillah, tegemeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo tosha yetu. Musa anawaambia qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, yuko pamoja na mimi Allah subhanahu wa ta'ala, ataniokoa hapa ambapo tulipokuwa na shida hii. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuoneshea juu ya umuhimu wa kumtegemea yeye, juu ya faida za kumtegemea yeye katika jambo hili, katika tukio hili la Musa na watu wake. Anasema fa auhaina ila Musa, sisi tukampa wahai Musa kwa sababu tayari ameshatutegemea sisi, ndio wa kumwokoa, mimi Allah ndio wa kumsimamia kila jambo lake. Tukampa wahi anidhrib bi'asaka al-bahra, piga fimbo katika bahari iliyokuwa mbele yako. Fanfaraka, ile bahari ikajiachia pande mbili. Fakana kullu firqin katawdil azim, ikawa kila sehemu, kila upande wa bahari ile kama mlima mrefu, upande wa huko ukawa ni mkubwa mno, upande wa huko ukawa ni mkubwa mno, katikati ikapatikana njia ya kupita wao. Ahbabu fillah, inna ma'iya rabbi sayahdini. Musa anasema yupo pamoja na mimi Allah ataniokoa katika ile tatizo ambalo mnaoliona nyinyi. Hatuna mapitio, hatuna makimbilio, kwa sababu watu wake tayari wameshazuru. Musa, wapi tutakimbilia? Inna la mudrakun, tayari tumeshapatikana, yale tuliyoyakimbia huko kote tayari yameishia hapa. Tunafika wapi? Musa akasema inna ma'iya rabbi sayahdini, yuko pamoja na mimi Mola wangu mlezi ndiye atakayeniokoa. Ni kweli Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa na akawaangamiza watu wa Firaun. Sisi tupo katika kiwango gani cha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala? Tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali zipi? Changamoto zisingezidi kwa upande wetu, tofauti tofauti zisingezidi, ama utafutaji wa riziki ungekuwa mwepesi kwetu sisi, magonjwa angekuwa yanatatuka kwa mwenyewe kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi na kupata shida yoyote kwenda kwa waganga na kwingineko. Atawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ihdina siratal mustaqima. Allahumma tawaffana muslimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salat.
أشهد.